Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu tena katika runinga ya HCK Mwanga kwa Jamii. Kipindi hewani kwa sasa ni uchambuzi wa Biblia. Na kabla ninene mengi ama kusema mada yetu kubwa katika somo letu la leo, ningependa kumpatia fursa hii mwalimu mwenza, mchungaji Mwangi, ili aweze kutufungulia kwa ombi.
Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe kwa wema wako na fadhili zako ambazo umetukirimia kila mmoja wetu. Tunaomba wakati huu tunapoingia kuchambua neno lako takatifu, Roho Mtakatifu aliongoza walioliandika aweze kutuongoza na kuongoza hata msikilizaji na mtazamaji, ili neno lako liweze kufanya wajibu wake katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante sana mchungaji. Karibu tena mtazamaji, na tunakushukuru kwa maombi hayo. Tunaingia tena katika somo letu ambalo bado tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tumeangalia safari za kimishonari za Paulo, tumeangalia ya kwanza, tumeangalia ya pili, na leo tunaingia katika safari ya tatu ya kimishonari ya Paulo. Na kuna mambo makubwa ambayo tutaweza kuyafafanua pale na kuyatambua. Na nisionekane mchoyo, siko peke yangu hapa, niko na mwalimu mwenza mchungaji Paul Mwangi. Ningempa fursa naye pia amsalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji na karibu sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Nami leo ambaye ni mwelekezi hapa naitwa Mwalimu Tabnacha Oduor. Na tunashukuru Mungu ametulinda mchungaji. Tumepitia katika juma la sherehe za vibanda, makambi yale tumekamilisha. Sasa tumerudi tena mjini ili tuendelee na hii kazi ya uchambuzi wa Biblia.
Kabisa, Ndiyo.
Nilivyosema pale mbele, mtazamaji, somo letu leo tunaangazia safari ya tatu ya kimishonari ya Paulo. Na tunapoangalia hii safari mchungaji, ni safari ambayo ni kama yake ya mwisho sasa.
Hii ni safari yake ya mwisho kama vile ambavyo umesema, akiwa huru.
Ndiyo.
Maana baada ya hapa, kulingana na ufunuo aliopata wa Roho Mtakatifu na hata tabiri wa nabii kama tutakavyoona, ni kama hata kuwa huru tena.
Kwa sababu baada ya hapa nyaraka ambazo tutakuwa tunapokea kutoka kwa Paulo, atakuwa anaandika akiwa katika minyororo.
Atakuwa anaandika akiwa katika minyororo.
Katika minyororo. Ndio maana anasema kifungu hapa, kifungu chetu kuu ambacho ndio kinajenga mada kiko katika, tunakipata katika Matendo 20 mstari wako wa 24, ambapo inasema hivi: lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Unaona haya ni kama maneno ya ni mtu ambaye anajua hali yake, ambaye anaenda kupambana nao mbele.
Ni kweli kabisa. Vile anavyoongea hapa ni anaelewa yale ambayo yako mbele yake, na iko wazi kabisa katika akili zake, hata kama yote hayajafunuka kabisa, maisha hayatakuwa sawa baada ya hapa. Na ndio sababu anasema ya kwamba hayahesabu maisha yake kama
Kitu cha thamani,
ni kitu cha dhamani, na kilicho cha dhamani kwake kabisa ni kukamilisha huduma ambayo aliipokea kutoka kwa Bwana Yesu Kristo, ambayo ni kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Amina. Kwa hivyo hapa tunamuona Paulo ambaye sasa amemaliza safari, ameelekea sehemu sehemu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 18 kuanzia 23, anasema hata ikiisha kukaa huko siku kadhaa na kadha, akaondoka akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwadhibitisha wanafunzi. Kwa hivyo hii safari ya tatu hasa ambayo Paulo anaifanya, kuna hili jambo la kudhibitisha wanafunzi.
Ndiyo.
Ndio hasa msingi mkubwa wa safari yake. Pengine hapo tu kabla tuanze kuingia anapoenda Efeso, Mileto na hadi Troa na Kaisaria. Je, shinikizo ama kusudi kubwa la Paulo hasa ilikuwa ni gani katika kufanya safari ya tatu? Kwa sababu tunagundua kwamba maeneo haya ambayo anaenda si kwamba anaenda mara ya kwanza, ni kana kwamba anarudi tena mara ya pili kwenda kufanya jambo ambalo tumeliona katika 23 kwamba anawadhibitisha wanafunzi.
Hapana. Ni kweli kabisa. Anaenda akiwadhibitisha, kwa maana Nyuma ya akili yake anaelewa kuna watu ambao walikuwa wanaipinga Injili, watu ambao hata hawakutaka kumuona.
Kweli.
Na kwa hivyo kama walikuwa na ukakamavu wa kukabiliana na yeye, mwalimu na mwenye kufundisha ambaye ana upako, ambaye haogopi, itakuwaje kwa wale ambao aliowaacha?
Ndio.
Wanaweza kukabiliana na wao na hata kuwapotoza, na ndio sababu anaenda akiwadhibitisha sasa. Na hiyo ndiyo lengo kuu la safari hii ya tatu ambayo inaonekana atachukua muda kuliko safari zingine.
La safari ya tatu ya kimishonari. Kweli, kweli. Na tunaambiwa kwamba mahali pa kwanza ambapo anatua ni Efeso.
Ndiyo.
Na hapa Efeso, mwalimu, tupatie tu historia. Unajua nilikuwa nikisoma katika historia tu kwa mafunzo wa historia, ni wakati huu ndio Paulo anaandika vitabu vya Wakorintho wa kwanza na wa pili, ni wakati wanaandika kitabu cha Warumi, na tunaambiwa kwamba anapofika Efeso anakaa zaidi. Anakaa zaidi. Na lakini kabla hata tumuongelee akiwa Efeso, katika 18:24 Matendo ya Mitume, mtazamaji, naambiwa kwamba pakaja Myahudi mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, wazungu wanasema Alexandria, mtu wa elimu ambaye alifika pale Efeso, na tunaambiwa kwamba alikuwa hodari katika maandiko.
Ndiyo. Yeah. Yes.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Ndiyo.
Kwa hivyo hapa kuna jamaa anaitwa Apolo ambaye ni Myahudi ndiyo, lakini wa Kihelenisti.
Ndiyo. Yeah. Yeah.
Anafika pale Efeso, na anapofika Efeso tunaambiwa kwamba alikuwa ametoka Iskanderia ambao ulikuwa mji wa pili kwa ukubwa baada ya Rumi, wakati ule wa Rumi walikuwa wakiongoza. Na anapofika pale tunaambiwa kwamba anasikia ni kama anamshawasha na anaamua kuanza kufundisha watu.
Ndiyo.
Lakini hapo mbele tunaambiwa basi baada ya kufundisha ikagundua kwamba alikuwa anafundisha watu kuhusu Yesu, lakini yeye alikuwa anajua tu ubatizo wa Yohana peke yake.
Wa Yohana.
Tupatie zaidi kuhusiana na huyu jamaa Apolo.
Asante sana. Huyu jamaa Apolo, jambo la kwanza alipatana na Yesu wakati Yesu alipokuwa duniani, lakini kwa sababu alikuwa anakaa mbali Alexandria, maybe hakuweza kumwelewa sana, lakini kulingana na Daktari Luka alikuwa anaelewa mambo ya Yesu, alikuwa amefundishwa katika njia hiyo ya Yesu, na alikuwa mwenye kuzungumza habari hii ya Yesu kwa usahihi na kwa uhodari na kwa usahihi, accurately.
Ndio. Kweli. Ndio, alikuwa anaisema kwa uhodari. Ndio.
Na ndipo Aquila na Priscilla walipomsikiza wakaona ni kweli anaelewa na anafahamu, lakini
Kuna jambo moja hana ufahamu vizuri.
kuna jambo moja hana ufahamu vizuri. Na ndipo wakamuita, wakamuelimisha, na baada ya kumuelimisha juu ya Yesu na ya kwamba yeye ndiye Masihi aliyetabiriwa atakuja na yeye ndio mwanzilishi wa dini hii ya Kikristo, basi wakampatia uwezo wa kuwa sasa mwalimu ambaye ni sahihi kabisa, ambaye anaelewa kila kitu. Jambo la kujifunza hapa la maana kutoka kwa Apolo ni kwamba tunamuona mtu ambaye angesema mimi ninaelewa, ninajua, ninafahamu.
Kutoka kwa Apolo. Unajua maandiko yamekatibu, Luka anakatibu kwamba nilipomsikia alikuwa na uhodari na alikuwa ananena kwa ujasiri.
Yes. Alikuwa na uhodari
Kwa hivyo si mambo alikuwa anabahatisha.
kabisa. La ange futilia mbali Aquila na Priscilla.
Unajua hiyo inatosha. Mimi nina ujuzi wangu.
Ninatosha.
Ninatosha vile nilivyo.
Lakini ni vizuri tuelewe ya kwamba katika neno la Mungu hata ulisome kiasi gani, siku ile utafikia kiwango cha kusema umetosha, umeelewa, umefahamu, basi Biblia itaacha kuwa Biblia na itaacha kuwa neno la Mungu.
Hakuna mjanja. Amina. Na napendezwa na Priscilla na kila vile wanavyofanya.
Ndiyo.
Unajua wengine wangemuona wakaanza kumsema kando, yule jamaa anaongea kwa uhodari na kumbe kuna mambo hajui.
Aha. Yes.
Lakini wao wanamuita kando, wanamkalisha, wanamwambia ndugu yetu, tumekusikia, tumeona uhodari, lakini kuna mambo fulani fulani. Nadhani hiyo ni tabia nzuri tukiwa nayo hata sisi wa Kristo.
Ni kitu cha maana sana, maana katika huduma hii hatubishani, hatushindani.
Tunasaidiana na kule kunyenyekea kwao na kunyenyekea kwa Apolo, baadaye tunaona kuliinua kazi ya Mungu sana, maana anapotoka hapa wanampatia barua ya kumrecommend
Kina kumpatia nini kwamba akienda kule atakubalika.
akienda kule akubaliwe ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu na pia ni mfuasi wa Yesu ambaye anaweza kufundisha na kusimamia kazi ya Mungu.
Asante. Na mwalimu, tukimbie tu mbele kidogo alafu tutarudi katika 19 kuanzia fungu la kwanza.
Ndio.
Kuna majamaa fulani pale 12 ambaye Paulo anakumbana nao.
Mhm.
Lakini kuna mambo muhimu ambayo naona katika Apolo, kwamba baadaye Paulo hata anaandika katika Wakorintho wa kwanza 1:10-11 kuanzia 10:11, ambapo baadaye Paulo anaanza kuuliza kati ya wengine wanasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, lakini Paulo ni nani?
Mhm.
Apolo ni nani? Sisi sote ni watumishi. Kwa hivyo kuna kipengee ambacho pia tunajifunza pale kwamba jinsi tunavyowatazama viongozi. Paulo mwenyewe anajiita yeye mtumishi, yani ni kama mtu leo tunaweza muita kama waiter, mtu wa kuhakikisha meza ni safi, chakula kipo pale.
Mhm. Mhm.
Na lakini watu walikuwa wanaona ni kama pengine kwa Apolo kuna wokovu, pengine kwa Paulo kuna wokovu, lakini Paulo anakuja anasema sisi sote ni watumishi. Kwa hivyo wito ni kwako mtazamaji kwamba jinsi unavyomtizama kiongozi wako, je, unamtazama aje? Kwa sababu yeye mwenyewe kiongozi pia wewe unajitazama aje? Unajitazama kama mfanyikazi ama mtumishi, ama wewe umejiweka katika madaraja ya juu? Na ndio jambo kubwa ambalo nalipata kati ya Paulo, kwa sababu baadaye katika 3 hiyo hiyo Wakorintho 3, 3 kuanzia 5 mpaka 6, Paulo anasema mwingine alinyunyiza, Apolo alinyunyiza, mwingine akapanda, hivyo hivyo, na wote kazi yao, jukumu lao, vile umesema tu, jukumu lao ni moja, kwamba mtu wa Mungu aweze kuokoka na ajue ukweli.
Mhm. Mwingine akapanda. Mhm.
Na anapookoka tunaambiwa kwamba si kwa sababu Paulo alihubiri, si kwa sababu Paulo alinyunyiza, ama si kwa sababu Apolo alipanda.
Kweli kabisa.
Ni kwa sababu Kristo aliweza kuikuza ile mbegu na mtu akamfahamu Kristo kwa undani zaidi.
Ndio. Kabisa.
Ndio vipengee tu nilikuwa nataka kusema, lakini sasa tukimbie hapo katika 9 kuanzia 1 mpaka 7 wanakumbana na watu fulani pale.
Mhm. Hawa watu amefika Efeso akapata watu walikuwa 12.
Paulo anafika Efeso sasa.
Sijui kama ni coincidence ya aina gani, na watu hawa walikuwa pia wamemfahamu Yesu. Na Paulo akijua walikuwa wamemfahamu Yesu akawauliza, mlibatizwa na ubatizo gani?
Ubatizo gani? Ndio.
Wakasema tulibatizwa na ubatizo wa Yohana. Akawauliza, na mumepokea Roho? Wakasema hata hatujasikia. Basi akawa baada ya kuwazungumzia wakakubali, wakabatizwa. Na papo hapo baada ya kubatizwa, Roho akawashukia na wakaanza hata kunena kwa lugha na wakawa sasa wako tayari. Kuna kitu cha maana hapa cha kuelewa ya kwamba lengo la Roho kushuka sana kwa wanafunzi hawa 12 ni kuwawezesha kwenda kuhudumu, na wanapewa kipawa hiki cha kunena kwa lugha, maana wanaenda kukutana na watu wengine ambao hawajui lugha hii kama ilivyokuwa wakati wa Pentekoste.
Hawana ufahamu kweli.
Na kwa hivyo ni jambo la maana kuelewa hivyo, si kwamba tu ati Roho akishuka lazima unene kwa lugha. Najua kuna watu wanasoma hapo wanasema Roho akishuka tu hivi unanena kwa lugha, lakini si hivyo. Roho hupeana hizi karama kulingana na hitaji ambalo lipo.
Apendavyo.
Na hawa wakati wa kanisa la kwanza kulikuwa na hitaji la kufika duniani kote, na wanaofika duniani kote ni watu wa lugha moja, Wayahudi.
Kweli.
Watafikaje? Ndio sababu wakapewa hichi kipawa. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba ubatizo huu ulikuwa wa kuwatoa kutoka kwa ubatizo wa Yohana, kuwatoa kwa Uyahudi na kuwaingiza katika Ukristo.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana ubatizo wa Kikristo ni mmoja.
Amina. Na nadhani ukisoma pia katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia ya 8 na pia usome wa Efeso 4, utagundua kwamba Kuna hata vile yanaboreshwa. Unajua watu wanaweza pea vipawa vile, lakini unaona kuhutubu inakuja hata ya kwanza, kunena kwa lugha inakuja huku mwisho.
Aha, vipawa, upendeleo. Yes, ikiwa ya mwisho kabisa.
Asante mwalimu, pengine tuingie sasa sehemu ya pili kwa sababu naona muda pia ni kama unatukimbiza sana.
Asante.
Katika 19, 11, 12 sasa Paulo wanafika Efeso na kuna miujiza fulani wanaweza kufanya pale.
Ndio. Sasa jambo la kwanza hapa, hata kabla sijakuja kwa miujiza, hapa ndipo Paulo alikaa sana miaka miwili na kukaa kwake kuna tupatia jambo moja la maana sana, ya kwamba ukitaka watu waweze kukomaa na watu waweze kuwa tayari kwenda kutangaza Injili, si kwenda kuhubiri siku moja na unaondoka.
Ndio.
Paulo anarudi, hii ni mara ni kurudi, anarudi, na anaporudi anakaa sana. Ni kwa nini anakaa sana? Efeso ilikuwa imejaa mambo mengi.
Kweli.
Kuna Wayahudi ambao walikuwa na mambo inakaa kama ni ya kiuganga uganga, kishirikina shirikina.
Ya kishirikina shirikina hivi.
Haya, hapo hapo ndipo kuna lile hekalu kuu la Diana, Mungu Diana.
La Diana, Mungu Diana.
Huko huko kuna watu wa miujiza, na kwa hivyo kulikuwa na mvuto mkubwa wa kuweza hata kuwatoa Wakristo kutoka katika Ukristo, na ndio sababu Paulo anatumia muda mwingi hapa sana, na inaonekana pia Mungu hutekeleza kazi yake kulingana na
Na halaiki ama hali ya pale.
hali ya pale.
Wanasema kuna sayansi katika uinjilisti pia.
Yes, pale watu walikuwa ni watu wa hizo kishirikina kishirikina, mazingaumbwe, na ndio sababu hapa ndipo kulitendeka miujiza mingi kuliko mahali pengine popote pale.
Kishirikina shirikina wanapenda mazingaumbwe.
Inasemekana ilikuwa imefikia kiwango ambapo hata ukiguzwa tu na kitambaa nguo ya Paulo mtu anapona. Na Biblia inasema ya kwamba, Luka anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo jina la Yesu likainuliwa na likatukuzwa.
Lilienuliwa
Lakini ni vizuri msikilizaji aelewe ya kwamba kuna tofauti kati ya miujiza ya Kikristo na mazingaumbwe.
na mazingaumbwe.
Na tofauti hii saa zingine ni vigumu sana, ni finyu sana kuilinganisha.
Ni finyu, ni vigumu sana kutenganisha. Wazungu wanasema there is a thin line
There is a thin line. Kwa nini? Maana mazingaombwe yanatoka kwa nguvu ambazo ziko nje ya mwanadamu.
nje ya mwanadamu.
Miujiza ya kweli inatoka kwa nguvu ambazo pia ziko nje ya mwanadamu. Lakini tofauti inatokea wapi? Ukiangalia Efeso utakuta tofauti inatokea katika pesa. Miujiza, mazingaombwe watu hulipa.
Ulipia
Unaweza ambiwa leta kuku mweusi, kama hupati kuku mweusi kabisa utoe pesa, ulinganishe na fedha na nini, ni biashara.
linganisha na fedha.
Lakini miujiza ya kweli sio biashara, haiuzwi hata kidogo.
Haiuzwi.
Hilo ni jambo la kwanza. Tofauti nyingine ni kwamba miujiza ya kweli yatokana na Mungu mwenyewe. Miujiza hii mazingaumbwa yatokana na shetani mwenyewe, na saa zingine pia inatokana na ujanja wa watu. Mtu anaweza, kuna watu wana ujanja wa kuombea watu wanapona uongo, kumbe ni kiwete amewekwa mahali, inaitwa stage managing.
Aha.
Anakaa hapo kabla ya mkutano kufika, wanaigiza.
Wanaigiza tu.
Ikifikia wakati wa mkutano wanaitwa, anatembea, ndio watu wengine waweze kushawishika kwa mawazo yao, ndio inaitwa hypnotism. Wakishashawishika, neurons zinashikana, unaona mtu amepona, lakini baada ya siku kadha wa kadha anarudia hali yake.
Anarudia hali yake tu.
Kwa hivyo hii ndiyo tofauti kubwa, kwamba moja ni ya pesa, ingine ni ya uongo, na ingine inatokana na shetani, na ya shetani si ya kweli na haidumu.
Asante. Kwa hivyo hivi ndio vitu hata watu kama kina Demetrio walikuwa wanafanya pale.
Ndiyo hiyo.
Na yeye alikuwa Myahudi tu.
Na unajua Wayahudi waliona miujiza ya Kikristo imechukua sio tu watu wa mataifa, mpaka hata Wayahudi wameamini. Wakajiuliza, hii dini yetu tutaiboreshaje ili watu waache kwenda, waache hata sisi tuanze kufanya nini?
Mazingaombwe.
Kufanya mazingaombwe.
Asante. Na mwalimu, umesema jambo kuhusiana na Nguo ilikuwa inatumiwa inaponya. Nadhani tuweke tu pale kwamba watu waelewe kwamba muujiza ule ulikuwa unaweza kufanyika kupitia nguvu za Kristo.
Ndio.
Si kwamba ifike kiwango sawa watu waanze kuabudu nguo, waseme kwamba hii nguo iliniponya, sasa unaijengea mpaka nyumba. Unajua kuna wengine wanafika hapo.
Yeah.
Kikombe kiliniponya hichi unakijengea nyumba mpaka unakiwekea mpaka askari, kinakuwa kama kimungu hivi.
Unakijengea.
Lakini ukweli ni kwamba nguvu hizi zote zilikuwa zinatokana na Mwenyezi Mungu. Ndio hata baadaye watu kama kina Demetrio wanaogopa.
Maybe jambo la mwisho hapa la maana sana.
Ndio.
Wale walioamini waliokuwa katika biashara hiyo ya ushirikina ya mazingaombwe walichoma vitabu zao wenyewe baada ya kuona miujiza ambayo imefanywa na Yesu kupitia kwa Paulo.
Kweli.
Na hii inaniambia kitu kimoja kwamba mazingaombwe saa zingine ni kitu inasomewa. Ujanja fulani unasomewa hapa. Na hizo ujanja unaziona hata kwa TV, hawa watu wanafanya miujiza. Hiyo ni vitu, hizo ni tricks, si ni nini na Kiswahili? Hizo ni hiyo ujanja ujanja, mtu anasoma vitu ndio naona wakaelewa, kumbe hii vitu yetu tunafanya ni ujanja na vitabu zinatudanganya, wakazichoma.
Kweli. Wakazichoma zote.
Vile ambavyo saa zingine tukihubiri Injili, nakumbuka nafikiria ilikuwa mwaka wa 1983 hivi, 84, 94, Kitui kuna mahali tulihubiri,
Pastor, umekula chumvi.
mganga akaleta vitu zake zikachomwa zote zikaisha, na mahali hapo watu wengi wakaamini neno.
Zote teketeza. Asante. Na nadhani unajua hata kulikuwa na kama maandamano hivi.
Ehe.
Hata kuna marafiki wawili wa Paulo wakashikwa katika yale maandamano.
Ndio.
Nadhani ilikuwa kama lisali mbili, masaa mawili. Baada ya pale ndio mambo yakawa shwari tena.
Yeah.
Watu wakakubali, na ukasema vizuri kwamba wengi wakatoka wakasema. Mtazamaji ukitizama unaona kwamba tumekaa sana Efeso kwa sababu kulikuwa na mambo mengi pale, na hapo Paulo pia alikawia sana. Lakini natumai unaweza kuona jinsi watu wanapata ukweli. Hata wale ambao walikuwa wanajua kama Apolo wanapata ukweli mpya zaidi, wale walikuwa hawajui wanapata ukweli mkubwa zaidi, hata wanaacha mambo yao ya mazingaumbwe wanaingia katika ukweli. Kwa hivyo Paulo anazidi kudhibitisha. Unatafakari kama angeenda watu kama kina Apolo, watu kama hawa kina Demetrio na wengine ambao walikuwa pale, kama wangepata hizi kweli ingekuwa ngumu. Mwalimu, kwa ufupi tu kwa sababu naona dakika zinatuacha. Huku kwengine hakukawia sana kwa sababu tunaambiwa anaenda siku 7 anafika pale Troa. Na pengine hapa Troa, pengine jambo la muhimu hapa ni gani? Kwa sababu na ni jambo kubwa sana, lakini kuna kipengee kimoja muhimu sana katika Troa ambalo linatokea, kwa sababu hapa ndio watu wanakuja na yale mafundisho kwamba hapa basi ndio tunapata ule ushahidi kwamba Sabato ilibadilishwa ikawa Jumapili.
Ilibadilishwa.
Kwa sababu ukisoma 20 fungu la 7 katika Matendo ya Mitume inasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubia, akaazimu kusafiri siku ya pili yake, na akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Yes.
Kwa hivyo watu wanasema siku ya kwanza wanamega mkate. Kwa hivyo hapa ndio wanasema basi kuna ushahidi Mungu sasa kapindua.
Kwanza tuangalie hali. Jambo hili linatendeka wakati gani? Kulingana na Biblia linatendeka jioni.
Jioni.
Maana ni jambo linaenda mpaka usiku wa manane. Na kama linatendeka jioni na ni jioni ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, basi inategemea na mtu anaelewa siku inaanza lini na inaisha lini.
Siku ya kwanza.
Na kama ni wale siku inaanza saa 6 ya usiku, basi unaona ni jioni ya Jumapili jioni, baada ya siku, baada ya mchana, baada ya mchana.
Ya Jumapili jioni. Baada.
Kwa hivyo haiwezi kuwa walishinda kwa ibada mchana yote wakafuruliza mpaka midnight, masaa 18, haiwezekani.
Mpaka usiku wa
Kama ni wale ambao wanaelewa vile Biblia inavyosema siku huanza na jua linapotua, basi hii ni
jua linapotua.
Saturday, ni Jumamosi jioni baada ya jua kutua.
Ni Jumamosi jioni baada ya jua kutua.
Na haiwezi kuwa sasa waliendelea na Sabato na wakaingia na wakaanza ibada nyingine ya Jumapili, haiwezekani, maana kulikuwa na Sabato.
Asante.
Kwa hivyo hapa hatuoni mwanzo wa Jumapili kama siku ya ibada. Inaonekana ilikuwa ni sherehe ya kuagana, ni kuagana, maana Paulo sasa amefikia wakati wa kutaka kuelekea kwenda Yerusalemu.
Ni kuagana. Asante. Na mwalimu, nadhani tutarudi pale tu, ni kwa sababu ya muda. Mwelekezi anatueleza kwamba tumebaki na nukta sekunde. Kwa hivyo tutakomea pale kwa sasa, lakini mtazamaji, haimaanishi kwamba tumemaliza mafundisho yetu ya leo. Ni kwamba tu tunachukua pumziko fupi angaa tupate tama la maji, kisha turudi tuzidi kuongea kuhusiana na Paulo akiwa Troa. Nadhani umeona mambo makubwa ambayo yametendeka akiwa pale Efeso. Na sasa tunaingia Troa, kisha baada ya pale twende Mileto, kisha twende Kaisaria, na baadaye tupate taarifa kwamba anaelekea sehemu ya Yerusalemu. Kwa hivyo mtazamaji, usikae mbali, tunazidi kudhibitisha wanafunzi ambao Paulo alikuwa amewafunza pale nyuma. Hii ni runinga ya HCK, Mwangaza kwa Jamii. Mungu akubariki. Karibu tena mtazamaji katika runinga ya HCK Mwanga kwa Jamii. Kipindi hewani ni uchambuzi wa Biblia, na siko peke yangu hapa, niko pamoja na mchungaji Paul Mwangi ambaye tunajifunza naye kuhusiana na safari ya kimishonari ya tatu ambaye ilikuwa ni kama ya mwisho ya Paulo, ambapo anaifanya akiwa mtu huru, kwa sababu baada ya pale tunaelezwa vizuri kwamba nyaraka nyingi alizokuwa akiandika alikuwa anaandika akiwa katika mnyororo ama akiwa katika kifungo. Mwalimu, tulikuwa tunanena kuhusu Troa na tukaweza kugundua kwamba haimaanishi kwamba kulikuwa na ubadilishaji wa siku.
Ndio, ni kweli.
Ukaeleza vizuri kwamba hii ilikuwa tu ni siku. Katika tu hali ya kuweka mambo sawa, ukisoma katika Agano Jipya unagundua kwamba mara 59 Sabato imetajwa, na hii siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili inatajwa mara 8.
Ndio, ndio,
Na mara 5 ni wakati wa ufufuo, na mara 3 mojawapo ni hiyo tumeisoma katika Matendo ya Mitume 20:7, na nyingine ilikuwa inatokea katika Wakorintho wa kwanza 16:2, wakati Paulo anaambia watu kwamba kusanyeni senti ili nitakapokuja nizipate pamoja.
ndio,
Na mahali pengine ambao napaona, na ukasema vizuri kwamba hii ilikuwa tu ni kama sherehe ya kuagana.
ndio,
Hakukuwa eti na meza, kwa sababu nadhani ukisoma katika Wakorintho Matendo ya Mitume 2:44-46 naambia kwamba wanafunzi walikuwa wanakutana wale wa kanisa la awali, na walipokuwa wakikutana walikuwa wanaenda nyumba kwa nyumba wakimega mkate.
ndio.
Kwa hivyo hakuna thibitisho lolote kwamba Sabato inabadilika inaingia Jumapili.
Hamna hata kidogo, hamna hata kidogo.
Hamna.
Maana tumeona tayari huu ni mkutano wa kama kuagana, ndio sababu naendelea mpaka usiku wa manane, mpaka jamaa mmoja alikuwa anasikiliza habari njema, Yutiko akiwa kwa dirisha akaanguka akafa, na baadaye pia Paulo akaweza kumfufua.
Yutiko. Ndio.
Kwa hivyo fungu hili na mafungu mengine yanayoongelea juu ya siku ya kwanza ya juma, hakuna mahali yanaonyesha siku ya kwanza ya juma ikiwa siku ya ibada.
Asante mtazamo. Asante. Unajua mwalimu, Mungu aliumba siku 7. Siku ya 7 akapumzika na akaibariki na akaitakasa.
Ndiyo, ndiyo
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii siku mtu ambaye anaweza ibariki peke yake ni Mungu, si mwanadamu.
kabisa, si mwanadamu
Na kama Mungu alikuwa anataka kuibadilisha, nadhani angekuwa amenena.
angekuwa amenena.
Amenena vizuri kiwazi na kusema kwamba nabadilisha Sabato iwe Jumapili.
Ni kweli kabisa.
Lakini hajanena popote katika maandiko. Asante. Sasa tunaingia Mileto.
Ndiyo.
Mwalimu, Mileto ni mji mwingine tofauti ambao tunaambiwa kwamba ulikuwa maili 38 kutoka Efeso.
Ndiyo.
Na hapa Paulo anapoingia, unajua anafanya jambo ambalo bado linaturegesha tena Efeso, mwalimu.
Lipo
Mtazamaji, tuko katika Matendo ya Mitume 20 15 fululiza mpaka 27.
Santi, anapoingia hapa anakumbuka wale viongozi aliyowaacha Efeso, na anatumana ili waweze kuja, kwa maana kuna mambo alikuwa anataka kuwaambia,
Ndiyo. Kuambia, kuasisitiza mambo ya mwisho.
mambo ya mwisho kuhusu kanisa, jinsi ambavyo watakavyoliangalia na kulitunza kanisa la Mungu.
Ndiyo.
Na hapa anawaambia, anawakumbusha vile alivyofanya kazi kwa bidii na kwa machozi mengi ili kanisa liweze kumea ama liweze kuweza kusimama imara.
Ndiyo.
Na kwa hivyo anawakumbusha ni vizuri na wao pia waweze kulitunza kanisa la Mungu. Na anasema wazi wazi, baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wataingia. Kwa hivyo anawapa maonyo.
Anawapa maonyo.
Kwa hivyo anawaambia mulitunze kanisa. Na hapo hapo pia anawahakikishia ya kwamba kanisa ni la Mungu, litasimama imara licha.
Litasimama licha ya kuwa kuna hawa jamaa wanakuja. Unajua, umenikumbusha kitu katika wakati anapowaonya.
Ndio.
Hata pia alimuonya Timotheo katika Timotheo wa kwanza. Hapa Efeso kulikuwa na kazi.
Ndio.
Kwa sababu anamwambia Timotheo, ukisoma mtazamaji katika Timotheo wa kwanza 3 1 kuanzia 3 mpaka 7.
Nyingi.
Anaambia Timotheo, wewe kaa pale Efeso, kwa sababu kuna majamaa nasikia wamekuja pale na mafundisho potovu.
Ndio.
Uwe ukae pale ukiwadadisi ili wasije wakaharibu kile kikundi ambacho kiko pale. Na kwa hivyo unaona kuna hayo maonyo, kisha sasa umeingia kwamba anawapa matumaini ama hakikisho kwamba licha ya kuwa watu wanakuja, lakini kanisa la Mungu bado litasimama imara licha ya haya yote.
Anawapa matumaini, hakikisho.
Endelea mwalimu.
Na kusema ukweli, ukiangalia katika nyaraka zote ambazo Paulo ameandika, karibu kila nyaraka isipokuwa nyaraka kwa Warumi na Wafilipi na Waefeso zina anaguzia taabu za hizo makanisa.
Ndio.
Lakini ukiingia katika waraka kwa Waefeso hakuna taabu.
Ndio. Hakuna taabu.
Kwa hivyo kazi aliyoifanya na kule kupatia viongozi nguvu na hakikisho ya kwamba Mungu atakuwa na kanisa lake ilikuwa ya maana sana. Maana ni hii waraka tu ya Waefeso ambayo imeandikwa na usikiwa akiambiwa mumepungukiwa na hili, mna shida hii, mna shida hii.
La.
Waraka kwa Waefeso ina sehemu mbili za maana sana. Sehemu ya kwanza ina deal na mafundisho ya kiinjili, vile Yesu alikufa, vile ukuta uliondolewa na vitu hizo zote. Alafu sehemu ya pili inahusika na Ukristo, practicality ya Ukristo sasa, vile watu wanapaswa kuishi, kuwa na umoja nyumbani, kazi, nini, hizo vitu zote wale ambao wamepokea sasa injili vile wanapaswa kuishi.
Ndio.
Kwa hivyo kazi yake ilikuwa ya maana sana na idhibitika, na ni vizuri tuweze kuelewa na kufahamu ya kwamba Ukristo si mteremko,
Si tambarare.
si tambarare. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna changamoto zake. Na ndio sababu Paulo anasema ya kwamba hata tufinywe kiasi gani, hata tukigongwa tunaamka, na hata tukifinywa kiasi gani hatufi moyo. Utu wa nje unaweza umia, unaweza zeeka, lakini mtu wa ndani anafanywa upya kila siku.
Unaweza haribika, lakini mtu wa ndani anajengeka kila siku. Mwalimu, niruhusu tu nisome hilo fungu.
Ndio, soma kabisa.
Niruhusu nisome hilo fungu katika Wakorintho wa pili 4. Mtazamaji, hili fungu linatupa matumaini kwa sababu Paulo anaongea kuhusu maonyo.
Ndio.
Paulo pia anawapa hakikisho watu wa Mungu, na licha ya hiyo pia tunagundua kwamba kuna ule uoga watu wanakuwa nao, lakini Paulo anawahakikisha kwamba katika Wakorintho wa kwanza, samani wa pili, samani mtazamaji, Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa 8 hadi wa 14 ni mafungu matamu ambayo ningependa yasikupite.
Yeah. Wa pili 4 hadi wa 14.
Nasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Ndio. Yes.
Siku zote twachukua katika mwili Kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Ndiyo.
Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti.
Amen. Mm-hmm. Mm. Ndiyo. Mm.
Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yetu. 13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nilinena.
Mm-hmm.
Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutudhihirisha pamoja naye.
Anena. Amen.
Ni mafungu ambayo nadhani kama hao wazee wa Efeso walikuwa wanaambiwa, kuna matumaini fulani yalikuwa yanajenga katika moyo wao.
Mm-hmm. Ndiyo. Mm. Na ni vizuri katika sehemu hii ya Miletus kuelewa ya kwamba hakuna kitu kipya duniani kama vile Sulemani alivyosema, na walimu wa uongo walikuweko na hata leo wako, na ndio sababu kuna mchipuko wa makanisa kila kukicha.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ilitabiriwa na ni jambo ambalo litakaloendelea mpaka wakati wa mwisho. Lakini ni vizuri, mpendwa msikilizaji, kujilinda na hawa walimu wa uongo kama vile Paulo alivyowaambia viongozi wa kanisa la Efeso.
Asante.
Asante.
Na pengine tu niongeze kwamba pia anatoa himizo kwamba watu wawajibike.
Ndiyo hiyo.
Katika 20, 34, 35 anasema hata jinsi alivyokuwa anafanya kazi.
Mm-hmm. Yes.
Sasa si kwamba unakuwa tu Mkristo, lakini pia alikuwa anatengeza hema Paulo. Kwa hivyo pia anasema hata mimi nilikuwa najituma katika kufanya shughuli fulani fulani. Kwa hivyo hata na sisi tunapokuwa Wakristo katika safari hii pia tuweze kuwa watu wa kufanya nini? Wa kuweza kujituma.
Ni kweli. Tusitegemee tu. Ni vizuri mtu kuwa na kitu ambacho anafanya. Inaitwa tent ministry. Na tent ministry watu huchukua kama hiyo ilikuwa kazi kidogo. Hiyo ndio siku hiyo nyumba ilikuwa hiyo manyumba ya hema. This man was a big contractor.
Ndio. Alikuwa contractor, mwanakandarasi.
Alikuwa contractor mkubwa, mwanakandarasi mkubwa. Na ndio sababu hakuwa na shida. Haitishi pesa anapoanza hizo safari zote. Yeye anaamua tu, Roho amemwambia aende, ana mali, ana kila kitu, anatumia fedha zake na mali yake na anaenda anafanya kazi, na Mungu alimbariki kiwango hicho.
Amina. Amina.
Asante.
Sasa mwalimu, tunaingia sehemu ya mwisho.
Ndio.
Sasa Paulo amefika Tiro na Kaisaria.
Mm. Mm-hmm.
Mtazamaji, tuko katika kitabu cha Matendo 21. Unaweza soma kuanzia fungu la kwanza hadi 14, utapata habari hizi ambazo tunaweza kuzieleza. Katika Matendo 21, kuanzia fungu la kwanza, Paulo anafika maeneo haya ya Kaisaria, na kuna mambo fulani yanatokea pale.
Mm-hmm.
Kuna jamaa fulani ambaye tunaambua habari zake kutoka katika Matendo ya Mitume 21, 27, 30, ambaye alikuwa anaitwa Agabus, nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye anakuja pale sasa.
Yes. Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Paulo amenena na watu na amefunuliwa kwamba safari ambayo anapanga kwenda Yerusalemu, na tunajua kwamba sababu kuu ambayo alikuwa anaenda Yerusalemu, moja ilikuwa ni kwa sababu ya Pentekosti.
Mm-hmm. Ndio.
Sababu ya pili ilikuwa kuna zile senti alikuwa amekusanya na vyakula ambapo alikuwa anapelekea washiriki wa kule kwa sababu tayari walikuwa na upungufu fulani.
Mm-hmm.
Lakini Agabus anakuja na unabii fulani hapa. Mwalimu, tuambie taarifa hapa.
Agabus alikuwa nabii kutoka Yerusalemu ambaye tunamuona akitokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11, na aliweza kutoa unabii akachukua mshipi na akasema, yule ambaye mwenye mshipi huu tukifika Yerusalemu vivyo hivyo ndivyo atakavyofungwa, atafungwa. Na kwa sababu ya hiyo Kabla hata ya kuingia kwa Agabus, Paulo alikuwa amedokezea washiriki vile anavyosikia moyoni mwake na haoni kama atarudi tena.
Kweli.
Na washiriki wakaanza kumsihi, wakamwambia, tafadhali tunakuomba usiende, maana sasa ukienda unaenda kushikwa, umesema wewe mwenyewe uko tayari, lakini ni kama hatujamaliza kusikia habari njema kutoka kwako. Sasa Agabus na yeye anakuja anatia kidonda msumari. Sasa aliposema hivyo, anatoa unabii ya kwamba vile Paulo pia atafungwa, akachochea washiriki. Sasa washiriki nao wakaanza kumsihi wakimwambia asirudi, lakini kwa Paulo, mbali na kupeleka msaada na kwenda Pentekosti na hizo vitu, alijua katika Yerusalemu kuna watu ambao hawajaelewa habari njema vizuri, ambao wakielewa wataleta fujo watakayoileta, lakini hakujali. Kwa hivyo kwake kilichokuwa cha maana sana ni kufikisha habari hiyo njema na aache kanisa likiwa na umoja, likiwa limeshikamana katika Injili.
Mwalimu, unajua ili jibu la Paulo si jibu la rahisi, kwa sababu Agabo amekuja ametoa unabii na tunajua kwamba ni wa kweli, lakini unaposoma Matendo ya Mitume 21:13 jibu ambalo Paulo analitoa inasema kwamba ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Unabii.
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Yesu. Huyu Paulo na Sauli
Si
kuna badiliko kubwa.
kubwa kabisa. Tunamuona mtu ambaye ameshikamana na Mungu, ana ufunuo wa maisha yake na anajua ametoka wapi na anaenda wapi, na hawezi akavunjwa moyo na jambo lolote. Na nataka msikilizaji uelewe jambo moja. Duniani kuna sauti nyingi sana za kuvunja moyo. Na wakati umeelewa na mapenzi ya Mungu, usisikilize sauti hizo.
Kweli.
Kuna sauti za binadamu zingine zitatoka hata kwa mchungaji, kwa wazee wa kanisa, hata kwa washiriki, si ndio?
Unajua hawa walikuwa washiriki.
Zitatoka hata kwa Wakristo wenzako wakikwambia mbona sasa unaumia na kadhalika, hata utakufa. Lakini kama kile ambacho unakilenga ndiyo mapenzi ya Mungu na Mungu amekufunulia kabisa, usisikilize sauti ya mwanadamu.
Amina.
Paulo alisikiza sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu, na ndiyo sababu anawaambia msilie, hata mkilia, msinivunje moyo, kwa maana niko tayari hata kufa kwa sababu ya habari hii njema.
Msinivunje moyo.
Kwa hivyo ni vizuri sana katika maisha kuelewa ya kwamba katika Ukristo kuna sauti nyingi sana za kuvunja moyo, lakini kuna sauti moja tu ambayo tunapaswa kuisikiliza, ambayo inatupa matumaini, maana hata kama ni kufa kuna ufufuo. Na sauti hiyo
Si kufa kwa kufa tu na kwetu hata tunasema kwamba si kufa ni kulala tu na kusubiri asubuhi ile njema ya baraka.
ni kulala na kusuia.
Na mwalimu, unaona baada ya Paulo kusimama imara, unaona umuhimu sasa wa kusimama imara na ukweli ambao alikuwa anaujua.
Ndiyo.
Ukisoma 14 inasema kwamba Luka anakatibu hivi, alipokataa shauri letu alipokataa shauri letu tukanyamaza tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Yes. Yes. Yeah.
Hawa ni wale walikuwa wana
Wanamwambia usiende, lakini
lakini Paulo aliposimama na kile alichoamini hata kinawaongoa wao, sasa wanakumbuka kumbe kuna mapenzi ya Mungu.
ya Mungu ndiyo.
Asante.
Na ningependa tuelewe ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo
Hayapendezi.
hayapendezi, na katika mapenzi ya Mungu kuna the decreed will, ile ambayo imeamuliwa.
Na kama Mungu amekuamulia jambo, huwezi ukalihepa, huwezi ukahepa. Na Paulo
Nieleweke vizuri mchungaji, kwamba haipendezi, si kwamba si zuri, lakini kwako unapoliangalia utaona ni kana kwamba si jambo la kuhusiana nalo, lakini bado ni muhimu kwako.
Yeah. Na kwa hivyo katika decreed will vile Mungu amepanga ni hivyo, hatuwezi hepa maishani.
Kweli.
Na the best thing tunaweza jua, tunaweza fanya ni kukubali mapenzi yake. Na kuna yale ambayo anayaruhusu tuyapitie katika maisha ambayo tukiyapitia ina faida pia katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa hivyo Paulo alielewa ya kwamba kwenda Yerusalemu ni mapenzi ya Mungu ambayo ameamua, na alijua atakuwa wa faida kwa kanisa zaidi akishaenda Jerusalem na akiingia kwa jela. Maana barua zake nyingi sasa ambazo zimesimamisha kanisa la Kikristo anaziandika akiwa kifungoni, na napenda vile anavyozikatibu.
Akiwa kifungoni.
Kwa mfano tu, maana tumetajataja Efeso sana. Ukisoma, naomba tusomee wa Efeso 4 fungu la kwanza. Napenda vile anavyozikatibu na vile anavyoziandika, ndio watu waelewe ni kwa nini Paulo alinia tu kwenda Yerusalemu huku akijua matokeo yake yatatokea namna gani. Waefeso 4 na fungu la kwanza.
Efeso 4 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Efeso 4 fungu la kwanza linasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Niendelee?
Achia tu hapo. Nilikuwa nataka tu hiyo sehemu ya kwanza. Unaona, akiwa katika jela na anaandika, anasema mimi niliyomfungwa wa Bwana.
Ndio.
Kiingereza inasema a prisoner of the Lord. Kwa hivyo yeye hakuwa mfungwa wa Rumi na hakuwa mfungwa wa Wayahudi.
Ndio. Kweli.
Anajua yeye ni mfungwa wa Bwana. Na hapo ndio sababu anaandika kitabu ambacho tunakiita kitabu cha raha na cha furaha, cha Waefeso, cha Wafilipi, kitabu ambacho mada yake kubwa ni furaha.
Kweli.
Kwa nini? Maana kule jela yeye anajua hayuko huko kwa sababu ya Warumi, hayuko huko kwa sababu ya Wayahudi. Mungu akitaka anamtoa mara moja na ashamtoa kwingine. Anasema alikuwa huko kwa sababu ya Bwana. Jambo la maana sana. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amesema ni kwa ajili yako, unapaswa ukipokee kwa furaha, na kitakuwa kwa faida kwako na kwa kanisa la Mungu na kwa watu wengi
Amen. Kweli. Amina. Amina mwalimu. Nadhani tunapata funzo kubwa kutoka kwa huyu Paulo ambaye mara ya kwanza alikuwa tayari kufa kwa ajili ya vitu ambavyo havikuwa sawa.
kabisa.
Lakini sasa Paulo anakubali hata kufa kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Jambo ambalo linatupa moyo leo mimi na wewe mtazamaji, kwamba huu ni mtu ambaye amebadilika kiango, kwamba yuko tayari sasa maisha yake yamiminwe, na hata mwishowe anakuja anasema nimeipiga safari, nimeilinda, mwendo nimeulinda, sasa nasubiri zawadi, taji ambalo si mimi peke yangu bali wale wote ambao wanaamini ujio wake ama ufunuo wa Kristo Yesu.
Ndiyo. Yes. Ndio. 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 Amen.
Pengine mwalimu, kwa sababu ya muda, maneno ya mwisho tu tunapofunga mikoba yetu.
Asante sana. Neno ambalo ni la maana sana katika lesson, katika safari hii ya tatu ya Paulo ni kujua ya kwamba mapenzi ya Mungu iko juu ya vitu vyote na iko juu ya sauti zote, iko juu hata ya sauti ya washirika wote.
Kweli.
Na ni vizuri kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata hata kama matokeo yake hayatakuwa ya kutupendeza, mwishowe tutafurahia. Na jambo lingine pia la maana ni kuelewa ya kwamba ili watu waweze kukomaa katika Ukristo, kufundishwa ni kitu cha maana sana.
Kweli.
Na la mwisho ni vizuri kulitunza kanisa la Mungu ambalo alilinunua na damu yake. Wale ambao wamepewa jukumu hilo wafanye hivyo na tufanye hivyo kwa bidii zote. Na pia Ni vizuri wewe mshiriki pia na wewe kujitunza.
Kujituma. Asante, asante sana mwalimu. Na mimi natumai kwamba umeweza kumwona Paulo. Unajua, tunapomaliza safari yake, anapojihimiza kwenda Yerusalemu, licha ya kujua hali ambayo inaenda kumkumba pale, naona vipengele ama sura, naona sura za Musa katika kisa hichi kizima, kwa sababu Musa pia naye anasimama anasema, kwa nini nikae huku kwa kuitwa mwana wa binti Farao na watu wangu wanaumia kwa utajiri ambao utadumu tu muda mchache.
Ndio.
Na Musa anajitokeza anasema, wacha niachane na hizi furaha za muda mchache, niende katika mambo makubwa ambayo yatakuwa na uzima ndani yake. Na ndilo jambo ambalo Paulo anasema, fungu kuu ambalo tumesoma siku ya leo kwamba lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha dhamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Amen.
Ningefurahi leo kama wewe nawe mtazamaji ungekuwa na mwitikio kama huo, kwamba usiaone dhamani. Paulo mwenyewe anasema katika Wafilipi nadhani 3, anakuja baadaye anasema nahesabu maisha yangu kama mavi, kama kinyesi, ambayo siwezi kuona ni kama kitu muhimu cha kulinganishwa nacho. Nikishuhudia mambo ambayo naenda kukutana nao pale mbele, sioni tena dhamana ila kuendelea mbele na kusukuma injili hii. Hebu leo hiyo ikupe moyo mtazamaji, nawe pia usimame mahali ulipo, uende sehemu sehemu, ufikie wengine na neno Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio kazi iliyosalia kwetu. Hakuna kazi nyingine, ni kazi tu ya kufikia watu na kuwaeleza kuhusu marejeo ya Kristo, ili anapokuja aje kwetu kama rafiki, bali sio hakimu.
Amen.
Mwalimu, pengine ungetuombea ili tuweze kutamatisha kipindi cha leo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya tatu ya Paulo. Alisimama imara na alitumia muda mwingi kulisimamisha kanisa lako Efeso na kule alikopitia. Na katikati ya yote aliyokuwa mbele yake, hakukata tamaa, aliendelea mbele. Naomba umpe msikilizaji na kila mmoja wetu roho hiyo ya kudhamini mapenzi yako maishani mwetu katikati ya yote ambayo yanaweza kutokea, na ili mapenzi yako yanapotimizwa ndani ya kila mmoja wetu, zote tuweze kuwa tayari kwa urejeo wako mara ya pili. Baraka zako ziweze kuwa na kila mmoja wetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante sana mwalimu, mchungaji Mwangi kwa fundisho zuri. Mungu akubariki.
Barikiwe pia.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo na tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Mungu akubariki wewe na hali zako popote ulipo. Hii imekuwa runinga ya HCK Mwanga kwa Jamii. Mungu akubariki.
Amen.